Unakuja nyumbani mwa Mungu uponye mwili pamoja na roho. Haleluya kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Mungu. Ufunuo 3:20 nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu anabisha, anasimama mlangoni, anasimama mbele ya moyo wako, anabisha, anasema mwanangu, ninakupenda. Na anasema ukisikia sauti yake atakula pamoja na wewe, atakaa pamoja na wewe, na pia utaurithi ufalme pamoja na yeye. Haleluya kanisa. Kwa hiyo usimpende Mungu kwa kusema tu kwamba upone ukaendelee na shughuli zako. Unakuja nyumbani mwa Bwana kujifunza ili baadaye ukaione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa tunapiga hatua, tunapiga mbio ili tukaweze kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mpendwa, usije nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuponya mwili tu. Uje nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuponya roho yako, kwa siku moja ikaweze kumwona Mungu. Unaposema unampenda Mungu, mpende Mungu kiuhakika. Usimpende Mungu kwa kuiga. Usimpende Mungu kwa kutaka kwamba fulani akuone kwamba unaingia kanisani. Usiingie kanisani kwa fashion. Haleluya. Usiingie kanisani kwamba mimi niende tu watanishangaa nikiona wakati niko nyumbani wenzangu wamo kanisani. Ingia nyumbani kwa upate baraka zake na pia ukaione mbingu. Haleluya kanisa. Itakuwa ajabu kila siku naingia nyumbani mwa Bwana lakini ukaishia jehanamu. Itakuwa ni ajabu. Itakuwa ni ajabu sana. Unapompenda Mungu, unaposema anampenda Mungu, mpendwa, mpende toka moyoni. Kama vile unavyompenda mume wako, utimize wajibu wako kwa mume wako ili mume wako ajue kwamba unakupenda. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Unaposema unampenda Mungu, timiza kwa Mungu. Timiza wajibu wako kwa Mungu ni upi? Ni lazima ujue wajibu wako kwa Mungu ni upi. Kama unavyojua wajibu wako kwa mkeo, kama unavyojua wajibu wako kwa mume wako, ndivyo na Mungu anataka utimize wajibu wake ili kweli atambue kwamba wewe unampenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Kanuni ya Mungu ni nyepesi na wala sio ngumu. Anasema nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ninajua kabisa ukienda kwa mganga wa kienyeji kuna masharti magumu sana. Atakwambia lete hata ng'ombe si nini na nini, lete ili upone. Njoo kwangu tu Mungu, mwanangu, ukinipenda tu mimi baba yako nitakuponya. Nitakuponya roho, nitaponya mwili na pia nimekuandalia maandalizi yako mbinguni. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe akina mama. Naomba vigelegele akina mama. Haleluya. Ninawapenda akina mama kwa sababu ni jeshi kubwa. Haleluya. Haleluya akina mama. Ninawapenda mno akina mama kwa sababu na mimi ni mama. Safari yetu ni moja tu ya kwenda mbinguni. Safari yetu ni moja tu ya kwenda mbinguni. Mama ukisimama, baba atakwenda tu mbinguni. Mama, Mungu ametupa kitu cha tofauti akina mama. Maana Mungu ameweka hazina kubwa sana ndani ya kina mama, ila tu akina mama tujitambui. Mume wako akienda jehanamu, mama ndio atakayelaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako akienda jehanamu, mama ndio atakayelaumiwa. Maana Mungu ameweka hazina kubwa ndani ya mama. Anasema mama ni jeshi kubwa. Anasema mama ni jeshi kubwa. Mama ndio anatakiwa usimame kwa ajili ya familia. Mama anatakiwa usimame kwa ajili ya mumeo. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpende Mungu ili uweze kuiona mbingu. Mpende Mungu ili uweze Mungu. Mpende Mungu ili uweze kuandaliwa makao yako mbinguni. Haleluya. Tuna safari moja tu ya kwenda mbinguni. Haya mengine ya duniani jamani yanapita. Tuna safari moja tu ya kwenda mbinguni. Ingia nyumbani mwa Bwana kwa makusudi. Mthamini Mungu, angalia uthamani wako na Mungu. Uthamani wako kwa Mungu. Angalia uthamani wa Mungu kwako. Unajua ukimpenda Mungu kwa sababu unaujua uthamani wake, si Bwana Yesu asifiwe. Uthamani wa Mungu kwako ni upi? Unaujuaje uthamani wa Mungu kwako? Kanisa, Mungu awabariki.
Haleluya kanisa, hebu tuongeze makofi mengine kwa ajili ya neno la awali. Haleluya, haleluya. Kila mwenye sikio na asikie maneno ya Mungu ambayo hayambia kanisa. Mama ametufundisha kanuni ya upendo. Haleluya. Tunakwenda kumsifu Mungu, tunakwenda kumwabudu Mungu. Vyote ni vipindi, usikubali kipindi hata kimoja kikakupita mpendwa. Haleluya. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Simama mahali ulipo, tukamwabudu Mungu wote kwa pamoja. Haleluya kanisa. Haleluya wateule wa.